Semina nzuri ya kilimo bora cha pamba kwa kutoka kwa balozi wa pamba. Sawa jamani? Cha msingi na saa zangu mkalime vizuri kwa kuzingatia vipimo ambavyo vimeelekezwa ambavyo ni 60 kwa 30, na ili mkilima 60 kwa 30 mtaongeza tija. Sawa? Lakini pia elimu hii endelevu tutaendelea kutoa sisi kama wataalamu wa eneo husika, na pia tukiwa na maafisa kilimo wa kata na vijiji. Kwa jamani, na nasihi tutumie elimu hii sasa tukatekeleze kwa vitendo mashambani. Asante.
Jamani, kwa jina mimi naitwa Karumuna Cosmas Mayanja, ni kaimu afisa kilimo wilaya. Wakulima wa Bwitengi tumefika hapa kutoa elimu ya kilimo bora cha pamba. Kwa yote tuliyofundisha, aliyofundisha balozi, mkiyazingatia mtatoka kwenye uzalishaji duni mtaenda kwenye uzalishaji wa tija. Hata wale ambao hawakuhudhuria, maada mwenyewe mmehudhuria na vipeperushi mnavyo, itakuwa jambo jema mtakapokuwa mnaongea moja mbili tatu, mnapitia wote hivyo vipeperushi, ili kusudi hata ambaye hakuwepo hapa aweze kupata dozi kwamba kuna mabadiliko sasa ya vipimo vya upandaji kutoka sentimita 90 ya 40 na kwenda sentimita 60 kwa 30. Asanteni sana kwa kutusikiliza.
Hata kianzio hata cha mbegu tuone kama tunapanda mingapi mistari.
Mbegu, mtendaji wa kijiji, mbegu hazijaja hapa. Njoo sasa mjibu, alafu wewe uongee kabisa, alafu ufunge na kikao. Anasema tuwaachie hata na mbegu kidogo, maana hajajua kwamba mbegu ziko hapa.
Bwitengi oye! Asante sana balozi wa Pamba Tanzania na timu yako kwa ujumla kwa kufika Bwitengi na kutupa elimu juu ya kilimo cha pamba. Lakini vile vile ni muombe afisa kilimo wilaya alizungumzie hilo kwa sababu ni bosi yuko hapa, ngoja nimwachie afu nirudi nifunge.
Kwa utaratibu mbegu zinaenda kwenye AMCOS. Kwa hiyo wanaopokea pale kwenye AMCOS, wanaopokea baada ya kupokea, mtendaji wa kijiji anaandika uthibitisho kwamba mbegu zimepokelewa. Kwa hiyo mtendaji wa kata nadhani alikuwa hajapata taarifa hii.
Sasa
Tumechotoa maelekezo kwamba balozi anasema wale wapewe.
anayesimamia ni nani? Si anayesimamia si mtendaji wa kata, mtendaji wa kata.